Aweze kuninenea hata nami. Kwa hivyo wapendwa, karibuni sana asubuhi ya leo. Karibu, karibu sana na tuweze kusikia neno la leo na Mungu wetu atuongoze. It's a continuation of what we have been praying for this week. Hii wiki tumekuwa na maombi, intercessory prayer as from Sunday, leo na kuendelea. Na tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu anasikia ombi letu na anatusaidia katika jina la Yesu. Tukiomba Mungu anasikia na anatujibu, na tukubali ya kwamba tumepokea yale tumeomba. Kwa hivyo unapoomba hata kule nyumbani, unapoomba hata ukiwa kazini, unapoomba hata mahali popote, amini umepokea na ni yako tayari katika jina la Yesu, kwa sababu umejibiwa tayari. Sababu whatever we pray, we ask in the name of the Lord, tukiamini tumepokea. Kwa hivyo tumepokea tayari. So it's a continuation, na tuweze kutega masikio na Mungu wetu atunenee tunapomalizia ibada yetu ya asubuhi ya leo, kisha tuende kazi. Ombi la wiki hii imekuwa ikisimamia First Corinthians, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza, First Corinthians chapter 6 verse 19 and 20. First Corinthians chapter 6 verse 19 and 20. Tumekuwa tukiomba tukiongozwa na hilo andiko wiki hii. Wapendwa, watu wote ambao mko nje, wale mko ndani tayari, hii ombi tumekuwa tukiomba including all of us, Mungu wetu aweze kutunenea tuweze kuelewa kuhusu hosting the Holy Spirit, hosting the Holy Ghost, hosting the Holy Spirit. Na hilo ndilo the theme ya wiki hii. Hata leo asubuhi tumekuwa tukiendelea na maombi haya na Mungu ametusaidia na ametunenea na ametusaidia tunapoomba kwa njia ya aina ile. My brothers, my sisters, karibuni sana tuweze kutega sikio kwa ufupi, kwa sababu ni kukumbushana tu kwa wale labda hawakuwa, kwa wale pia hawako kwa mtandao ya hili kanisa, na tupeane namba ya simu uweze kuingia, ukuwe part of this community church, uweze kufuatilia yale yanaendelea katika hili kanisa, na tuweze kukua pamoja, tukuwe na huo umoja na ushirikiano, na tuombeane na tusonge mbele katika madhabahu haya katika jina la Yesu. Hosting the Holy Spirit ni jambo la maana sana wapendwa, na tujua kwamba tunapokuwa mahali popote, tunapotembea mahali popote, kazini, nyumbani, wherever we go, Mungu yu pamoja nasi. Na hizo miili tunazozibeba sio zetu, sio yangu Reverend, sio yako mpendwa. Mwili unaibebea tu mwenyewe. Kwa hivyo tunapotumia vibaya hizo miili, mwenyewe atasikia mbaya na hatakuwa na nafasi ya kukaa katika hiyo mwili. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hivyo tukae tukijua kwamba hizi miili tulizo nazo zilinunuliwa na somebody. Na hata nao unapotembea pale unasema Thursday naenda kununua vitu kwa soko. Unaenda kununua na una own hiyo kitu. Ninapoenda mahali nasema kwamba nimejenga nyumba ama nimenunua gari. Ninanunua hiyo gari na nasema kwamba imekuwa yangu. Nasema kabisa hata ninaiosha, ninaing'arisha, ikitakikana kugongwa kidogo nasikia mbaya kwa sababu hiyo gari imegongwa. Kwa hivyo mwenyewe mwenye hiyo mwili anatuangalia mpaka anakasirika sana, anasema watu wangu niliwaumba nikawanunua. Imagine alinunua na akasema akanunua kwa dhamani. Tunasema kwamba mtu labda anatafuta gari, anasema nani yako, niko na pesa, labda nimetafuta loan, nimeenda kununua shamba mahali, nimeenda kununua gari mahali. Unasema kwamba nataka shamba smart, na unanunua kabisa na pesa mingi, mpaka unasikia kweli umenunua na pesa mingi. Wapendwa, same case to Mwenyezi Mungu muumba wetu. Mwenyezi Mungu alitununua kwa dhamani. Na alipotununua kwa dhamani, hakuna yote ambaye anaweza fananishwa na Mungu. Hakuna gharama yoyote yenye tunaweza Nunua anything katika dunia hii kuliko vile Mwenyezi Mungu alivyotununua. Na tukae tukijua kwamba wapendwa, tuishi maisha ya kumpendeza huyu Mwenyezi Mungu ili apate mahali pa kukaa anapokuwa katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu ako dunia nzima, ako hapa, ako kila mahali na anaona kila kitu. Na anapoingia mahali na asikia kwamba hapa siwezi ingia, you are not on the safe side. Anaenda mahali patakatifu, mahali kuna kukaribishwa vizuri, kama vile tunajenga inner room. Tunasema kwamba niko na bedroom ndani ya nyumba yangu. Bedroom hiyo unapoingia unasikia conducive environment, unaenda kukaa. Ikiwekwa vitu ambavyo vinanuka, zikiwekwa vitu ambavyo havistahili, zikiwekwa vitu ambavyo labda imewekwa hata mpaka umeweka, badala ya kuweka mahindi store unaweka mpaka hata kwa bedroom, mpaka hata mahali pa kulala unasikia ukilala hausikii vizuri, kwa sababu kuna vitu katika hiyo bedroom ambavyo havistahili. Wapendwa, tunapotafakari hii andiko, tumekuwa tukiomba hii wiki kabisa kuhusu hosting the Holy Ghost, hosting the Holy Spirit. Na kuhost the Holy Spirit ni ya kwamba wapendwa, tuweze kutembea kwa njia inayompendeza Mungu. Tufanye vyovyote vile kwa njia inayompendeza Mwenyezi Mungu. Na katika hiyo prayer ya wiki hii, number one, point number one ilikuwa holiness of the temple. Holiness of the temple. The temple ni hii miili yetu. Is the temple of the Holy Spirit. Number two, submission to God's will. Submission to God's will. Submit to God's will, my brother, my sister. Number three, renewal of the mind. Renewal of our minds. Ya kwamba tubadilishe hata mawazo yetu, akili zetu, tuweze kukua renewed na Mungu, tuweze kutembea kwa njia inayompendeza na apate nafasi ndani yetu. Number 4, health and strength. Tukiomba kuhusu health and strength, tumekuwa tukiombea kila mmoja wetu aweze kupata health and strength. Tuombe Mungu sana ili wakati Roho Mtakatifu ametawala na ako na nafasi ndani yetu, Mungu wetu atakuwa na nafasi ya kutupatia hata good health and strength. Number 5, fruit of the Spirit. Tumeombea Roho Mtakatifu, fruit of the Spirit. Tunda la Roho liwe ndani yetu. Tunda la Roho ili ya kwamba ninapotembea niko na upendo, ninapotembea niko na msamaha, ninapotembea hiyo tunda la Roho ni 9. Unapoenda kusoma wapendwa, tuwe na hizo zote na Mungu atusaidie. Tujaribu kabisa katika jina la Yesu. Tumekuwa tukiombea wiki hii. Number 6, effective witness. Effective witness. Ya kwamba hata ukiwa pale kwa soko, ukiwa hata mahali popote kwa biashara yako, kazini, ambia hata mtu neno moja tu katika hiyo discussion yetu kuhusu Mungu. Ya kwamba tunaweza kaa the whole day from morning to evening, hata hujaambia mtu hata moja Mungu anakupenda ama Yesu anaweza ama ninashukuru Mungu kwa siku ya leo. Mpendwa, ni vizuri useme kwamba ni wale wameokoka peke yao. Tuweze tu kukaa vizuri. Unaruhusiwa kuingia kanisani na hata kule nje unaruhusiwa kusema kuhusu Mungu kila mahali, hata kiumbe chochote kile, hata ndege sahi, hata unasikia sahi, hata jogoo inalia, inawika. Tukitembea kila mahali, kila mtu, hata wanyama wanaweza kutushinda binadamu. Tukienda dunia hii tukiona yale yanaendelea. Kwa hivyo wapendwa, let us witness, tuseme kuhusu Mungu kila mahali tuendapo. Namba maombi namba 7 tumekuwa tukiombea wiki hii, protection from temptations. Mungu aweze kutuprotect kwa temptations ambazo ziko dunia hii. Ziko, yes, hata nami kila mmoja wetu, we are not perfect, but tunajaribu kila wakati. Tunaingia kanisani tunaomba, tuko parade tunaomba, tuko hata area ya kazi tunaomba, kila mahali, ili tuweze kukua protected from temptation. Number 8, na ni ya mwisho ombi tumekuwa tukiombea wiki hii, spiritual sensitivity. Spiritual sensitivity. Kuna vitu zinaweza kuja bila sikujua. Let us be sensitive. Kama vile tunaambiwa na wakubwa wetu, tunapotembea kazini kama askari mahali popote, kuwa sensitive. Chochote chaweza tokea, lakini askari unakuwa alert.
Unaangalia kila mahali, unakaa ukiwa chonjo ya kwamba anything can happen. So let us be spiritual sensitive, wapendwa, ili tuweze kufaulu katika dunia hii. Hilo andiko la kutuongoza wiki hii imekuwa 1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20. Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 19 hadi 20. Nitasoma kwa Kiswahili. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Wala ninyi si mali yenu wenyewe. Naweza kusema kwamba ati mimi ni mimi, Reverend, mimi ni mali yangu, yani mimi nilijipata tu niko. No, mimi ni mali ya mwingine. Namba verse 20. Maana mlinunuliwa kwa thamani. Mlinunuliwa kwa thamani. Praise the Lord. Mwambie jirani yako ulinunuliwa kwa thamani. Gusa tumwambie ulinunuliwa kwa thamani. Gusa yeye mpendwa, kwa ujasiri, usiogope. Collins, ulinunuliwa kwa thamani. My brother Collins, ulinunuliwa kwa thamani. My brother, my sister, tulinunuliwa na huyu ambaye alitununua. Haki, tunashukuru sana huyu Mwenyezi Mungu ambaye akasema, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mungu atubariki na Mungu atusaidie tunapo tafakari haya, hosting the Holy Spirit, kukubali Roho Mtakatifu akae ndani yetu, atawale. Mungu wetu anaposema kwamba niko na mahali pa kukaa, ikiwa ni mimi na wewe na wewe na wewe na wewe, siku ya kwamba Mungu anasema kwamba hapa, hey, kwa fulani siwezi ingia, itakuwa ni dangerous kwetu. Tusimame na tutoe offerings. Ukihitaji bahasha ya kuweka fungu la kumi unachukua hapo. Ukihitaji pia kuweka kwa ukuta hapo, unaona kwa ukuta inaingia, na Mungu awabariki sana. Collins, mtuwekee wamwendea Yesu kwa kusafishwa. Wamwendea namba 80. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Rehema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe mno, umeosha kwa damu ya kondoo. Na mwanama daima ukombozi, na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Yako kwa msulubi wa makasi, umeosha kwa damu ya kondoo. Kuosha kwa damu itutakasayo ya kondoo. Msulubi wa makasi, umeosha kwa damu ya kondoo. Namba 3. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Yafae kwenda mbinguni mavazi, yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Safi nguo nyeupe mno, umeosha kwa damu ya kondoo.
Songa na tunakaribia ifike 7:30. Ibada inaanza 7 to 7:30. Sasa ni 7:25. Hivyo bado tuko on time. Mungu awabariki sana. Tuombe. Mfalme, katika jina la Yesu. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni asubuhi njema Mungu, wote tumeungana kanisani kukuabudu. Baba, unatupenda. Tunakupenda pia, tunanyenyekea, tunaomba msamaha asubuhi ya leo. Tutakase na damu ya Yesu Bwana. Tumekumbushana sisi wote kupitia maandiko, na wewe Mungu ndiwe ulituelekeza wiki hii ya kwamba Mungu tutasoma andiko kupitia kitabu cha 1 Corinthians, Mwenyezi Mungu chapter 6 verse 19 to 20. Mungu wetu, 1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20 umetuelekeza kuhusu Mungu Baba, Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu Mungu wetu tunapokubali, tunaporuhusu Roho Mtakatifu akae ndani yetu, apate nafasi ndani ya maisha yetu, kwa sababu hizi miili zetu Baba ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na Mwenyezi Mungu natukumbusha kwamba ulitununua kwa dhamani. Mwenyezi Mungu, vile ulivyotununua kwa dhamani, ulitununua Bwana. Kwa hivyo sisi tu watu wako, ambapo Mungu unatawala, unaishi ndani yetu. Tunapotembea, kutembea kwetu ni wewe, tunapoongea ni wewe, tunaposaidiana kikazi ni wewe Mungu, tunapotakiana mazuri mwingine kwa mwingine ni wewe Mungu, unapata nafasi ndani ya maisha yetu, na kusameheana na kukaa kwa njia inayokupendeza na kukataa hata kukula vitu ambavyo havistahili, ili Baba upate nafasi ya kuingia ndani yetu na kututawala na tuishi maisha mema hapa duniani, mpaka baada ya maisha hapa duniani tuweze kupata uzima wa milele. Wapendwa wameingia kanisani asubuhi hii, kila mmoja wetu Bwana, wadogo kwa wakubwa, sisi wote tumeingia kunyenyekea na kukuomba. Utuelekeze tunapoendelea wiki hii, utuelekeze tunapomalizia mwezi kesho, tuingie Disemba tumalize mwaka. Asante kwa sababu tunapomaliza kesho, kuanzia tarehe 1 kesho kutwa, 1st of December mpaka 31st usiku, tutaruka mwaka kuingia 2024 kwa sababu ya uwezo wako Mungu. Sisi ni viumbe dhaifu, na Mungu natuambia kwamba tuweze kujikaza kwa hii safari na kukubali wewe utawale na kutuelekeza. Saidia askari wenzangu, saidia jamii, community, askari na jamii zao ambao wako nyumbani na ambao wako karibu. Tuko na watoto wetu, tuko na wazazi wetu, tuko na mandugu na madada na marafiki na majirani. Wote tuungane na tupendane na tutakiane mazuri tunapoelekea kumaliza mwaka. Ingilia kati mipango zote za kazi, mipango zote Mungu Baba tunazofanya katika dunia hii. Baba, ni mahitaji mbalimbali wapendwa wanahitaji, waonekanie pamoja na wanabiashara, majirani wetu. Tuko pia na community ambao labda ni wa hii town na ambao ni wa hii taifa la Kenya na ulimwengu mzima. Mungu wetu, Roho Mtakatifu aweze kuwafikia na kuwabariki katika jina la Yesu. Kuna wenzetu wa prison, kuna wenzetu wa Kenya Police, kuna wenzetu wa DCI, kuna wote ambao sisi ni wa APS, wote tukue kitu kimoja, na sisi wote kama askari na community na familia zetu tukupende na tuishi maisha ya kukupendeza Bwana. Asante kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Tawala na utubariki Baba, ni asante. Watu wako wameingia hekalu na zaka zao. Asante Mungu kwa sababu tumekutolea ili kazi yako ikapate kuendelea. Bariki mifuko zetu Bwana, mapato zetu, biashara zetu, kazi zetu ziweze kubarikiwa hata kule nyumbani. Kazi za mikono yetu Bwana ibarikiwe. Watoto wetu wafunikwe na damu ya Yesu. Hakuna yote ambaye ataumia ama pia atapitia hali ngumu kama wengine Baba ambao labda wako hospitali mbalimbali. Tunatangaza ya kwamba kupitia kwa wapendwa wameingia na kutoa na kuomba, ninajua kwamba watu watapona na watoka hospitalini. Asante Mungu katika jina la Yesu kwa sababu unaachilia uponyaji. Bariki watu wetu Bwana. Tunaombea wale ambao wako na watu wao hospitali mbalimbali. Kuna wenzetu pia wako hospitali, tunaombea Koleta na mtoto Van. Tunaendelea kuomba kwa ajili ya huyo mtoto tukishukuru Mungu. Umbali huu huyo mtoto amefika ni wewe, na tunaomba Mungu endelee kumsaidia katika jina la Yesu. Kuna mwenzetu Moses Kiplangat Baba, tunamwombea katika jina la Yesu, akapone Baba, akaendelee kupata nguvu na arudi kazini. Na asante Mungu kwa sababu ya Ogola Mwenzetu tunamwombea katika madhabahu haya katika jina la Yesu, uweze kumfikia na kumsaidia apone haraka katika jina la Yesu. Mungu, tunakataa mipango za mwovu shetani kwa watu wetu nyumbani, kazini na kila mahali, ili tuelewe kutembea na wewe, tuelewe kukaa na wewe, ili upate nafasi na kutusaidia tunapokuwa kazini, tunapokuwa nyumbani. Asante Mungu, tunaombea hata wale wengine wote ambao hatujawataja, wewe ni Mungu unawajua, wabarikiwe na wapone haraka. Wasafiri wote tunaombea safari njema. Disemba kuna shughuli mingi, saidia watu wetu Disemba kwa shughuli hizo mpaka Christmas na kuruka mwaka. Katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Tuketi.